Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Kama kawa, bila shaka uko poa kabisa na uko na afya njema kabisa popote pale ambapo unafuatilia Komba TV, karibu sana, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili uwe pia wa kwanza kuweza kupata update zote ambazo tumekuwa tukiendelea kuzisogeza. Bwana, bidada Zuchu mara baada ya kuonekana kwamba kama vile kipindi cha Wasafi cha Mashamshamu kimeendelea kumwandama sana, uvumilivu mwisho wa siku umemshinda na kaamua kutuma waraka mkubwa kweli kweli kwa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bidada Zuchu yeye ameandika kwamba kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia kipindi ama maudhui ya kipindi chenu Mashamshamu kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili, lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na laheri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea, lakini najiuliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha kwangu au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia buying na harassment hizi? Nasibu familia yako wanabaya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua kisheria kwa walezi wangu, sababu ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo hakimu wa mwisho. Asanteni na shukuru kwa kuendelea kuniban na kuniharas. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kuna tengenezwa content za kusudio langu kunivunjia heshima, kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia, sijawahi kuona media yoyote inaniharas kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya, kikubwa nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia mwenye huku utukufu zaidi yangu na nimeamini zaidi Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na washukuru. Hii ni kauli ama ni andiko la kwake bidada Zuchu. Sasa je, maswali yamekuwa ni mengi sana kwenye comment. Watu wanajiuliza pengine hii issue ya kuipeleka Wasafi mahakamani ndo itakuwa ni tiketi ya Zuchu kuachana na Wasafi ama pengine itakuwaje? Je, hiki anachodai Zuchu yuko sahihi? Basi hakikisha una drop comment yako hapa kupitia Komba TV. Hii ni Komba TV, tutakuwa pia tukiendelea kukupenyezea yale yote ambayo yatakuwa na nafasi ya kuweza kujiri.